Leo Mungu atanenea kuhusu mwisho wa shida, kuona mwisho wa shida. Kuna mambo hutendeka wakati unaunganisha hayo mambo na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Once unapoamini jambo fulani, katika anga inaanza kutendeka, inaanza kufunguka, na Mungu anatenda, maana kwake yote inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi kunazo dalili unaweza kuona, na zile dalili zisababishe ujenge imani yako, na ukishajenga imani yako ama imani yako ikijengeka, basi unapata ya kwamba kupata hilo jambo, kupokea hicho unataka, Mungu kujitukuza kwako haichukui muda, maana Mungu hafanyi kazi nyingi kwa ajili ya kusababisha kwanza uamini ili upokee. Tayari ushaamini na unapokea, na Mungu anatenda kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wafalme wa Kwanza 18:41. Wafalme, andika hapo Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari wa 41 tutaenda mpaka 46. Ni maandiko tu yanaonekana simple but inaandamana na neema ya Bwana. Wacha tushukuru. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno la siku ya leo. Naomba ukatutangulie, ukatuongoze Bwana. Kila maroho machafu yanaweza simama kinyume wakati kama huu, yote yasije akafanikiwa kama Yesu. Bwana, ukatende nguvu zako zikatawale, ili neno likaandamane na neema yako ya kipekee, ikaandamane na anointing ya kipekee kwa ajili ya watu wako kupokea chochote wanachotamani katika maisha yao. Naomba ukajitukuze na kutenda Bwana. Roho Mtakatifu, tawala sasa, tawala kwa kanisa lako, tawala kwa watumishi, tawala kwa shirika, tawala kwa neno lako Bwana. Kila maroho ya confusion inaweza kuchinua katika mahuu yote asije akafanikiwa kamwe. Bwana, ukatende na kujitukuza. Asante Bwana, kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Angalieni watoto. Basi Wafalme wa Kwanza kuanzia ni kifungu cha 18 kuanzia mstari wa 41 pale neno la Mungu inasema hivi: naye Elija akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Elija akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akashujudu kifundifundi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, nenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu Elija, ambapo alimwambia Ahabu wakati wa ukame umefika mwisho, amke ale nanywe, kumaanisha sasa kunazo baraka za mvua Mungu amefungua. Maana kulikuwa kumekaa miaka 3 bila mvua, bila chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi ikafika wakati wa mvua kurejea, maana Elija aliomba kwa bidii kwa ajili ya ule mvua kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati alikuwa naomba, akamwambia mtumishi wake, nenda uangalie kama kuna kitu. Kaenda mara ya kwanza, neno la Mungu inasema hakupata kitu. Na hivyo ndivyo huwa kwa watu wengi. Wengi hata wanaelekezwa katika nyumba ya Bwana, wanakuja, anaombewa, lakini anaona kwa kutazama kwake kwa macho ya kimwili hakuna kitu. Lakini tangu safari ya kwanza Mungu alipoanza kuomba, hapo ndipo Mungu alijitukuza kwa Elijah na akafungua milango ya mbingu kwa ajili ya mvua inyeshe, hata igawa wale alikuwa nao kama wanadamu hawakujua kwamba Mungu tayari ametenda. The first day unapoombewa, hapo ndipo anga yako huanza kufunguka. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi anga yako ikifunguka, Yesu anaanza kutenda. Akaambia mtumishi wake, rudi mara 7. Nafikiri alienda mara ya pili, kabata hakuna, akarudi tu. Mara ya tatu haoni kitu. Mara ya nne hakuna dalili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wakati mwingine amenenea kuhusu kuwa na subira na kuwa mtu wa kugojea wakati wa Bwana, maana ukigojea na nawe utakula matunda ambayo yameiva. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nafikiri yule mtumishi akawa na subira. Mara ya 7 alifikiria ataenda apate mawingu nyingi sana, mvua sasa imeanza kumwagika, lakini alipata kawingu. Wakati alipata kawingu, basi Elijah akawaambia mvua sasa inakuja, na ni kawingu, maana alirudi, nafikiri alirudi polepole tu, akamwambia ni kawingu tu, kawingu tu. Watu wengi huona katika baraka zao kawingu, lakini wanadharau, wanakosa kujenga ile imani ya kwamba tayari ni mwisho wa shida zako. Wengi tumeomba nao, na wakati tumeomba, labda mzee ako na shida, wakati anapoenda nyumbani, anaenda anakuja anaambia mtumishi, nilienda nikaongea na mzee, lakini niliona kandalili kadogo tu, kadogo tu. Na pengine ule mtu anaweza kosa kujenga imani yake ama kuamini, yeye labda anaacha kuja kanisa, ama anaona ni kama hakuna kitu kinaendelea, akasahau katika kale kawingu. Hapo ndipo Mungu huwa anaanza kutenda. Mungu haanzi kutenda na vitu kubwa kubwa. Ati umeomba baraka, gari ndio hiyo imeshuka, umepokea. Umeomba kuinuliwa, sasa unagojea pesa upate kwa nyumba zimejaa. Hakuna kitu kama hiyo. Lazima uanze mahali. You have to start from somewhere. Ndio Mungu kuanzia pale aanze kukubariki. Na imani yako ni ya maana sana kwa kile unachofanya. Imani yako ni ya maana sana, maana Mungu apendezwi na watu walio na nia mbili ama imani fungufungu. Mungu anapendezwa na watu wanaoamini ili naye ajitukuze kwa ajili ya maisha yao. Wakati uliona kawingu, hapo ndipo mahali ulikuwa unastahili kuanza kuamini ya kwamba Mungu ameachilia mbingu, amefungua mbingu kwa ajili ya baraka zako, kwa ajili ya maisha yako. Hapo ndipo unastahili kuamini tayari Yesu ametenda, na unachukua hatua ya pili na ya tatu ukiamini Yesu anaenda kutenda. Kwako kawingu tu, kwa kawingu. Sema amen. Kuna wengine wanakuja kwa ajili ya biashara, unapata ya kwamba wakati alikuja alikuwa anahusia watu wawili kwa siku, sasa ameona watano. At least kuna kawingu. Hiyo siku ingine wanakuja 10. Kawingu kanaendelea na kuongezeka. Na kuambia kwa wakati huo unaona wawili watatu wanaongezeka, ama sales zako Sales ni yani mauzo yako yameongezeka zaidi ya vile ulikuwa kabla hujaokoka ama kabla hujafika katika nyumba ya Bwana. Hako ni kawingu. Unastahili kuamini ya kwamba tayari Mungu ameanza kutenda, na uwe na imani ya kwamba anaenda kutenda. Maana katika kule kuamini ni kubadilisha kilicho katika roho kuja katika mwili wa asili. Ukiamini sasa ni wakati wa kubarikiwa, basi zile baraka ziko rohoni unazibadilisha kwa hiyo imani, zinakuja katika mwili wa asili na unapokea baraka zako. Halo. Ni dalili gani uliona? Mzee alikuwa anakataa kuja kanisa, lakini amekusindikisha. Hiyo ni dalili. Sasa inatakikana ujenge imani, ile imani ifanye kazi, maana imani hata kama ni ndogo namna gani, so long as ni unaamini, inaweza kuhamisha milima. Unaweza ambia mti ng'oka, uende baharini, ukaupande baharini, na iwe hivyo. Kwa hiyo imani kidogo. Maana imani ndogo haimaanishi ni imani fugufugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mbegu iliyo ndogo sana haimaanishi iko fungufungu, iko full, iko complete. Maana ukiipanda itamea. Kwa hivyo imani inastahili kuwa complete katika maisha yako. Kama ni kuamini, uamini ukiwa unamaanisha, isiwe ni nusu, isiwe fungufungu, usiwe na wasiwasi, usiwe na maswali, usiwe na kunungunika, usiwe na kuchanganyikiwa, usiwe na kukimbia huku na kule, wasiwasi. Wachana na hayo yote, amini tu ya kwamba Yesu anaenda kutenda. Na wakati unapoamini, Mungu anaanza kufungua hizo njia, Mungu anaanza kutenda na kujitukuza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile tuliamini tutakuwa na hema ziko pale nje, tukasema tutakuwa na generator. Wengi waliuliza pesa itatoka wapi sasa? Sasa huyu mchungaji yeye anaitisha itisha vitu ovyo ovyo, itatoka wapi? Sasa hii tuko nayo. Halo, kuwa na imani kamilifu ya kwamba hii wiki tutapokea, na hata sioni pesa, mimi sioni pesa yote, lakini nimeona dalili kumaanisha tayari Mungu amefungua njia. Ni dalili gani umeona katika maisha yako na ukakosa kukuwa na imani kamilifu, imekamilika, sio imani fungufungu, haijalishi ni kubwa ama dogo, bora iwe imekamilika. Maana mbegu haijalishi ni kubwa ama ni dogo, bora ile mbegu imekamilika, lazima itakuwa na mazao. Halo, kitu gani unataka kwa Mungu? Umeona dalili? Umeona kawingu kama ngumi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walipoona kawingu, nini ilifanyika? Aliposema nimeona kawingu kadogo tu kama ngumi, neno la Mungu linasema hivi, akanena, nenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Wakati aliambiwa ni kangumi, huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa tu watu mtu ama mwanadamu kama sisi, alikuwa tu ni mwanadamu kama sisi. Tofauti yetu na yeye ni imani tu, maana imani yake ilikuwa imekamilika. Halo. Tofauti yako na Elisha, hata igawa alikuwa na kipawa cha Mungu ndani yake, neema ya Mungu ilikuwa imetawala juu yake, lakini zaidi ya yote imani yake ilikuwa kamilifu. Wakati alisikia kawingu tu, alisema kimbia basi waambie Ahabu atandike punda aanze mwendo, maana hatazuiliwa na mvua. Lakini sasa ule mjakazi ni kama delay, maana alishangaa sasa si kawingu kama ngumi. Kama sasa tukisema hebu angalia nje kama kuna mawingu, unaenda unaangalia unasema Ni mawingu hata imetapakaa tapakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ninakwambia kimbieni mwende nyumbani kabla hamjanyeshewa. Kuna mtu atatoka angalie, mchungaji anaongea nini hii sasa? Hii mvua si ya saa hii. Halo. Kumbe Mungu ametumana, maana kuna tofauti ya kuamini neno la Mungu na kuangalia mambo kimacho ya kawaida. Hayo ni mambo mawili tofauti. Wakati Mungu anapotuma mtumishi wake akamwambia Yesu anasema nenda ukafanye, usiwe na wasiwasi, maana Yesu tayari akishasema huwa ametangulia kwa hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Elija aliposema sasa enda uambie hapa, tandika punda, anze safari, asizuiliwe na mvua, ni kumaanisha imani yake ilikuwa imekamilika tayari. Mungu alikuwa ashamuongelesha ya kwamba itatendeka, naye akawa na imani ya kwamba lazima itatendeka. Halo. Kuna wakawingu uliona kwa biashara, labda badala ya kushukuru ukalalamika, ukasema niliambiwa itakuwa hivi lakini haiendi hivyo. Na wewe umeona kawingu. Wakati wa kuona kawingu, wakati huo amini. Amini Yesu anaenda kutenda. Amini kuna milango itafunguka. Amini Mungu atajitukuza. Amini Yesu atatenda kwa ajili ya watu wake. Tulipouziwa hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kabla hatujauziwa tulikuwa na michango kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile michango ilikuwa kidogo kidogo tu. Sijui mchango wa kwanza kabla hatujafikiria, yani tuko na habari ya kununua kiwanja, tuna hiyo wazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wazo ya hapa haikuwa imekuja tayari, maana Mungu anaenda na mpango. Kapiga ka mchango, kapiga ya pili, kaambia watu sasa tunaenda kununua uwanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa michango miwili hata iko imefika hata 1 million, ilikuwa kidogo tu. I think 800,000 somewhere there. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawaambia tunaenda kununua kiwanja ya 10 million. Hello. Tutapata 10 million, tutanunua kiwanja. Wadugu hapo walishangaa sana, nini hiyo ninaongea? Maana tayari tulikuwa tumeona kawingu ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda, lakini wao ile imani ya kuongezea kwa kale kawingu kawe kitu kikubwa haikuweko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wazee hapa komiti wako na ushuhuda mkubwa sana, maana tukiplan kununua kiwanja hakukuwa na pesa, haikuweko, ilikuwa pesa kidogo tu. Hata nakumbuka siku tuliitishwa 100,000 na aliyekuwa anatuuzia hapa, tulichanga changa huku na huku, tukakopa kopa. Sema amen. Karibu waniambie tuachane na hii kiwanja, si tunaona hatuwezi. Sema amen. Lakini Mungu alitenda maajabu. Wakati wa corona, wakati watu wako nyumbani, hizi viwanja mbili tukazinunua cash. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaandika check mpaka ule mtu akasimama, you mean you are hello, kwa sababu Mungu anaweza. Sema amen. Maana na yeye alikuwa ameandaliwa na Mungu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu akiandaa mtu kwa ajili yako, utapata naye ako prepared kwa moyo wake. Wengine wanaweza jinua hili wajaribu kuharibu, lakini kwa sababu ameandaliwa na Mungu hawawezi. Na Mungu akatenda. Tukaanza kujenga, tukaweka ukuta mmoja pale. Kwa tunasema tunaweka ukuta tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakaenda kuulizana, wewe umeona kile General Overseer amefanya?
Ati amejenga beacon to beacon na ameweka ukuta wa mawe. Ni mnaona inawezekana kweli? Halo. Sasa wanaona kweli inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ati ya kwamba tulikuwa na pesa ama tulikuwa matajiri, ni kwa neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwa na ile imani, kuamini wakati unapoona kawingu. Imani inaweza pasua milima. Imani inaweza tenda mambo makubwa. Bora unaamini katika Bwana na unaamini ile imani ikiwa kamilifu ndani, kutoka ndani ya moyo wako. Sio nitakuelezaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu wanasema naamini, but wana maswali zaidi ya 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mioyo yao. Umeamini ndio, lakini maswali ni zaidi ya 100. Sasa hapo hakuna kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anitume kwako aniambie, Mungu amesema ya kwamba utapata visa na utaenda ng'ambo. Kuna mtu ukimwambia hivyo atakuwa na maswali zaidi ya 100. Kitu ya kwanza, ng'ambo hakuna mtu anajua. Hajui any connection. Hii visa hajui inaanzangwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hajui apite wapi, aende wapi. So atajiuliza sasa, huyu mchungaji anaongea habari ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna dada moja alishuhudia hapa, akasema nilimuinua katikati ya watu, akamwambia Mungu amesema yeye atafanya biashara international. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara yake itakuwa ya Kenya na nchi za nje, na Mungu ametayarisha visa yake, atapata visa na atakuwa anaenda ng'ambo. Huyo dada aliniambia kusema ukweli kutoka kwa moyo wake, alishangaa hiyo ni nini ninamwambia, maana hajaikuwa na wazo ya ati anaweza enda ng'ambo. Yeye hajaikuwa na hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akashindwa mchungaji anaongea nini? Mimi nimekuja na shida zangu, anaambia mambo ya visa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi okay, akasema anyway, kwa sababu ni Mungu amesema, wacha niamini. Ni kama Mungu alitaka naye kujitukuza kwake. Alisema alikaa kidogo, hajui what happened. Mtu akatokea huko akaanza kumwambia habari ya visa, akaanza kumfanyia connection. Hiyo inaitwa divine connection. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hii tunaongea ako ng'ambo, anafanya kazi huko na ana biashara zake. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Kwa sababu kwa Mungu akisha nena, ukiamini kwa anga yako katika ulimwengu wa rohoni, yale mambo Mungu anaanza kuyatayarisha. Kile kimenenwa kiko katika rohoni, Mungu anakibadilisha kinakuwa katika mwili wa asili. Kile Mungu anahitaji ni uamini na Mungu atende kwa ajili yako. Basi wale wakaona kawingu. Ukishaona kawingu, imani yako inastahili kuwa kamilifu 100%, ya kwamba kwa sababu nimeona kawingu, sasa Mungu anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Elija akasema sasa kawingu kametokea, sasa na tukimbie. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tumalizie hapo. Hapo mbele tuone inasemaje baada ya hayo. Neno la Mungu linasema 45. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo. Ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elija, akajikaza viuno, akapiga mbio, akatangulia Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Sema amen. Basi Eliya wakati aliwaambia wajitayarishe, wakaanza mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba mvua ikaanza kunyesha, mara mawingu ikawa nyeusi na mvua ikaanza kunyesha. Kuna watu siku ya leo anga yao inaenda kubadilika. Yesu anaenda kufungua njia zao. Amini tu kwa kale kawingu na Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Amini tu kupita kwa kale kawingu umeona kadogo, maana Mungu anaenda kukuinua. Hizo nyanya unauza, Yesu ana uwezo wa kuzibadilisha kuwa supermarket. Hayo mambo, hiyo biashara kadogo tunaofanya, Mungu ana uwezo wa kuibadilisha iwe biashara kubwa. Mungu anaweza badilisha kile unachofanya kiwe kampuni. Mungu anaweza badilisha ndoa yako iwe na amani. Kama umeona kadalili ya amani tu wakati umeingia hapa, amini Yesu tayari ametenda. Halo. Kwani ako kawingu kameletwa na nani? Si ni huyo Yesu. Huyo ameleta kadogo, anaweza leta kubwa pia. Haleluya. Shangilia Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale wanaotufuata kwa mitandao, kile kidogo umeona, zile baraka kidogo tumeona kwa ajili ya kutuangalia hapo, basi Mungu anaweza zibadilisha kuwa kubwa. Muamini tu Yesu na Yesu atende katika maisha yako. Sema amen. Kuna mtu anaenda kuinuliwa siku ya leo kwa kadalili ambako umeona, muamini Yesu sasa. Amini Yesu sasa ili afungue njia zako. Kuna mtu Mungu anaenda kutenda. Na tabiria kuinuliwa kwako, na tabiria neema ya Bwana itawale juu yako. Kwako kawingu umeona, sasa chukua hatua, chukua hatua, maana Mungu anaenda kutenda, maana mvua nyingi inaenda kunyesha. Anza kujitayarisha. Umeona hatua kamoja, umeenda hatua ya pili, sasa chukua hatua, uende ufungue account, maana pesa inakuja. Halo. Chukua hatua, maana umeona kadalili ya kuinuliwa. Sema amen. Yesu ana uwezo wa kutenda, afungue njia zako. Hata kama unauza sabuni kama huyo dada, Mungu anaweza ibadilisha kuwa kampuni, iwe tu ni kampuni tu kubwa. Yaani watu wanakuja hapo kukuja wanamwangika hapo, wakinunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaweza badilisha hizo nyanya, hiyo biashara yako unaona ndogo tu, Mungu anaweza kuibadilisha kuwa biashara kubwa, na Mungu atende katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana umeona kadalili, mzee wako amekusindikisha mpaka pale nje, sasa anaweza ingia kwa nyumba ya Bwana. Umeona dalili tu, mke wako ameanza kubadilika, si vile alikuwa juzi, basi Mungu anaenda kubadilisha kabisa. Watoto wako anaenda kubadilishwa. Yesu anaenda kutenda kwa ajili yako. Amani inaenda kushuka kwa maisha yenu in the name of Jesus. Hallelujah. Umeona tukandalili ya uponyaji. Ulikuwa saa ingine unajikuna, saa ingine unaona shida, sasa haifanyiki hivyo. Amini umepona. Amini Yesu amefungua njia zako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kawingu gani umeona? Sasa weka bidii. Usione kawingu tena unaacha hapo, unasema Mungu hiyo nimeachana nayo. Unaenda unaona kawingu kengine tena unaacha. Utakaa hapo. Utakaa tu ukizunguka. Muamini tu Yesu naye atatenda.